Sometimes I have to keep 'em. My lungs are filled with too
Najua kwamba moyo wako bado upo kwa Roy, na hata kama moyo wangu unakataa, lakini siwezi kupinga hilo.
Unajua umenifanyia surprise sana kwa sababu umenileta sehemu ambayo mimi napenda sana kuja kula na mambo mengine.
Yeah.
Lakini kama kuongea si mwende mkaongelee ndani, kwani lazima muongelee hapa sebleni? Mbona mnapenda tu kunionea?
Karibu mpenzi mtazamaji katika YouTube channel yetu pendwa kabisa The Baddest Media. Mpenzi mtazamaji, leo nimekusogezea moja kati ya highlight ya kipindi chetu kitamu kabisa cha Huba. Sasa basi, unachotakiwa ni kuweza kubonyeza neno subscribe, kulike na kucomment. Baada ya hapo ingia kwenye comment section ama kwenye description pale nimekuwekea moja kati ya linki pia ambayo itaweza kukusaidia kupata video mwanzo mwisho kabisa. Lakini basi kama unapenda kupata highlight pamoja na vionjo mbalimbali, hebu naomba unisikilize kwa makini na kisha utaenjoy mwenyewe utamu wa episode yetu hii ya Huba. Cha kwanza kabisa, kipindi kiliweza kuanzia pale ambapo tunamuona Sada pamoja na Nandi walikuwa katika chumba, na hapa basi walikuwa wakijaribu kuzungumza mambo kadha wa kadha katika familia. Lakini wakati huo basi Yakubu ambaye ni mpenzi wake ama meneja wake na Nandi aliweza kuingia humo ndani, na humo ndani basi alipofika basi akakutana na Sada, na Sada akamwambia leo vipi ndugu yetu, mbona umechelewa sana kufika na hii sio kawaida yako. By the way, unaweza ukaingia kule jikoni, nimekutayarishia moja kati ya chakula ambacho unakipenda kabisa, na mimi utaenjoy na utafurahi mwenyewe. Lakini pia Yakobo aliweza kusema kwamba haina shida, ila mimi ninataka kuongea na Nandi, unaweza ukatupisha ili tuweze kuongea. Lakini wakati huo basi Sada akaweza kusema kwamba kwani lazima muongelee hapa? Si mnaweza mkaingia chumbani kule mkaongea na mambo yakakaa poa. Lakini basi Yakobo aliweza kumwambia kwamba unaweza kutupisha, maana mimi nataka niongee naye hapa hapa Nandi. Wakati huo basi Sada aliweza kuondoka na Nandi akabaki na Yakubu kwa ajili ya mazungumzo ambayo Yakubu alikuwa ameyaplani aweze kuongea na Nandi wakati huo. Mazungumzo yaliweza kuendelea hapo tunapomwona mtaalamu Yakubu akiwa anaongea, anazungumzia masuala ya yeye kuona uhusiano unazidi kuwa mdogo sana, kwa sababu tunaona kwamba sasa hivi mtaalamu Nandi anampenda sana Roy. Sasa Yakobo yeye alichokuwa anataka kumuomba Nandi ni heshima iwepo, naamini na biashara yao itakuja kuwa kubwa sana. Lakini katika upande wa pili huku tulikutana na Doris pamoja na mtaalam Roy. Basi Roy alikuwa ametolewa out na mpenzi wake, ndio kama unavyoona hivyo walikuwa wakijaribu kuenjoy pamoja na kufurahia mambo kadha wa kadha ambayo yanawahusu. Kama unavyoona hivyo basi walikuwa wakijaribu kuenjoy na Roy basi tulisikia akisema kwamba naomba niambie, maana umenileta eneo ambalo nalipenda sana. Naomba niambie basi kitu ambacho kimekusababisha uweze kunileta hapa. By the way, mtaalam Doris aliweza kusema kwamba nimeamua tu nikusurprise, nikulete huku tuweze kufurahi. Lakini Roy alikuwa na wasiwasi sana kwa sababu drama zote ambazo zilikuwa zinaendelea kati yake na mpenzi wake haikuwa rahisi sana kumleta huku. Situation nzima iliendelea, basi waliweza kuenjoy hapa na pale, mambo matamu sana yaliweza kuendelea mpaka pale ambapo tunaona sasa muda ukaenda na ikafika sasa waweze kuondoka kwa sababu vitu vyote vitamu wamevifanya, kufurahi, kuenjoy, mambo kadha wa kadha yaliendelea, ndio kama unavyoona hivyo. Basi mpenzi mtazamaji, tunarudishwa tena katika upande wa pili huku ambako mazungumzo kati ya Nandi na bebi wake Yakubu yalikuwa akijaribu kuendelea, na ndo kama tunavyoona hivyo Nandi basi baada ya kuelezwa mambo mengi na Yakubu basi aliweza kukubaliana na ile hali, lakini hatujajua kwamba Nandi ataweza kumsahau Roy kwa sababu inavyoonekana tu katika hisia zake pamoja na fikra pamoja na general appearance kwamba Yakubu hamuelewi kabisa, lakini Roy bado anampenda. Kwa kweli ni hatari, japo mazungumzo yao yaliweza kukubaliana. Baada ya mazungumzo kidogo, basi waliweza kukubaliana kwamba respect iwepo kama mimi na manager, na tutafika mbali sana kwa hiki ambacho tumeamua kukifanya. Tunarudishwa tena katika upande wa pili. Katika upande wa pili tunakutana na mtaalamu Milaji. Milaji alikuwa amefungwa hapa. Baada ya kufungwa basi alikuwa akijaribu kupiga kelele za hapa na pale. Na huku basi walikuwa wamemfungia hivi akina Kibibi kwa sababu hawataki kumuua, maana mpaka watakapotimiza matakwa ya mtaalamu ama Mzee Ngote ambaye ameshapoteza uhai wake muda sana. Sasa basi hapa ambapo Milaji alikuwepo, basi aliweza kutokea Bisikitu. Bisikitu alipotokea akawa anajaribu kumwambia maneno mengi sana kwamba nilikwambia usimfuatilie mtoto wangu, nataka umwache mtoto wangu na uweze kuondoka kabisa katika haya maeneo. Bisikitu inasadikika kwamba ni mtoto yani kwamba Milaji pamoja na Doris ni watu na kaka yake. Sasa basi anachokitaka Bisikitu hataki kabisa Doris awe na ukaribu na Milaji, ndio maana aliweza kumtokea hapa na akaweza kumwambia maneno mengi sana yanayohusiana na yeye aweze kukaa mbali na mtoto wake. Ndio kama unavyoona hivyo, basi Milaji aliweza kuchanganyikiwa sana kwa sababu ni hatari kwa kweli. Kitu kinatokea na bado umefungwa hujui kitakufanya nini. Baada ya hapo tunarudishwa katika upande mwingine, huku tunakutana na Tima. Tima yeye alikuwa amerelax katika nyumba yake kama unavyoona hivyo. Mambo safi kabisa, anajiweka podos kuhakikisha uso unakaa vizuri, anapendeza mama watu. Ndo kama unavyoona hivyo. Lakini tukumbuke kwamba kuna drama ambazo zinaendelea kati yake pamoja na Devi, kwa sababu tunajua kwamba Devi ameshapendwa na Kibibi. Sasa kitendo cha kupendwa na Kibibi hatujajua Tima akijua itakuwaje. Na uhusiano kati ya Tima pamoja na Kibibi utakuwaje bado sijajua sana. Lakini ikumbuke kwamba Tessa alikuja katika familia akawa anazungumza na Tima mambo fulani hivi amazing sana. Na hapa alikuwa akijaribu kumwambia kwamba Tima, inatakiwa umpe nafasi Devi ili aweze kukaa mbali na wewe ili muweze kujuana wote, kwa sababu sasa hivi hamjuani vitu vingi, kitu ambacho kinasababisha kila siku mnaingia kwenye drama za hapa na pale, ndo kitu ambacho kinasababisha mnaendelea kuwa na ugomvi ambao hauna kichwa wala miguu. Lakini Tima baada ya kusikia maneno kama hayo aliweza kushangaa sana kwamba mama yake anamwambia maneno kama hayo, anamtakia mema, lakini pia ninavyojua kwamba mtaalamu Tessa hataki kabisa Devi awe na Tima, kitu ambacho bado anakifuatilia kwa hali na mali kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa poa na michongo yake inakaa poa. Lakini basi Tessa aliweza kumweleza yote hayo kwamba aweze kukaa mbali na Devi ili waweze kujuana, otherwise mapenzi yao yatakuwa katika mgogoro ambao hauishi kila siku. Kwa kweli hilo ni jambo gumu sana yani. Yaani mtu ushaza naye watoto wawili, leo hii mama mkwe anakuja na kuambia ukae naye mbali ili mgunduane sijui vitu vya hapa na pale, na tunavyojua kwamba katika mapenzi ama ndoa kinacho mpa mtu familia yenye ubora zaidi ni uvumilivu. Drama zote huwa zipo, lakini kinachotakiwa pia ni uvumilivu kati ya saidi mbili, maana bila uvumilivu mapenzi huwa hayapo kabisa na mtaishia tu kuachana, na mkiachana basi kila mtu anafuata yake, na inakuwaga ni vigumu sana kuanzisha mahusiano mapya ambayo ya mtu ambaye humfahamu na haumjui zaidi, na ni bora uendelee na yule yule tu ambaye unamuona na weakness za hapa na pale, mtasolve weakness na mtaendelea. Basi kipindi kiliweza kuendelea mpaka pale ambapo tunakutana na mtaalamu Devi pamoja na Roy wako wamekaa hapa na wanataka kushauriana vitu ambavyo ni concrete kabisa, ambavyo ni vizuri. Ndio tunaona mtaalamu Roy akiwa anamuuliza Devi kwamba vipi, uko safi kabisa, yani hauwazi kitu chochote, kwa sababu nataka tuongee kitu ambacho kitaweza kudumisha industry yetu pamoja na kampuni. Kwa kweli ni hatari.
Ni hatari na nusu. Basi tulirudishwa tena katika upande huku, ndo huku ambako tulikutana na kipindi ambapo sasa Tessa anajaribu kumforce kabisa kwamba by any means aweze kuteki kitu ambacho anamwambia ili mapenzi yake yaweze kuwa salama kabisa. Mpenzi mtazamaji, kipindi cha Huba kiliweza kuishia sasa pale ambapo tunamwona mtaalamu Kibibi akiwa anawaza, kwa sababu kuna watu ambao inasadikika wanamfuatilia. Sasa alikuwa akijaribu kujiuliza ni akina nani ambao wanajaribu kumfuatilia. Mpaka sasa hivi hatujui ni akina nani wanamfuatilia, kwa sababu hata yule mlinzi anakuwa haelewi elewi, mara kuna watu walikuja kupiga picha eneo lake, mara nini, drama kibao, kitu ambacho Kibibi kinamweka katika wakati mgumu kwamba kuna watu aidha wanamfuatilia. Na hapo ndipo kipindi cha Huba kikawa kimeishia. Asante sana kwa wewe ambao umesha subscribe, ku like na ku comment.